Saba kwanza ni kuja kuangalia fursa ya wachimbaji wetu ambao wako migodini. Kama unavyojua kwamba wachimbaji wote wako wanafanya kazi, na mimi ndio kiongozi wao, nikiambatana na viongozi wa DACOREMA na viongozi waandamizi, wanunuzi wote ninao hapa ili tuweze kujua ni nini kiko Sabasaba. Lakini cha kwanza kabisa lazima nipongeze Wizara yetu ya Madini. Nimetembelea pale Wizara yetu ya Madini, nimpongeze Waziri wa Madini, anafanya kazi nzuri kuelimisha umma kwamba wizara ipo na inasimamia wadau, na mimi kwa niaba ya wadau niko hapa ili kuweza kupongeza wizara hiyo. Niipongeze STAMICO, inatulea vizuri, na kama unavyojua STAMICO ndio mlezi wa wachimbaji wadogo, yuko hapa. Na sisi tukaona kwamba tusibaki nyuma, basi tuje tuone STAMICO anasema nini kwenye umma huu wa Tanzania. Kwa kweli nipongeze STAMICO, nipongeze GST, TEIT zote zilikuwa pale, lakini nipongeze BOT. Tumekutana BOT na tumefanya mazungumzo mafupi namna gani BOT anaenda kununua dhahabu, nini tufanye na nini kinaweza katokea. Ni lazima wakati fulani kitu kitaka kutokea, ni lazima sisi tuishauri serikali. Kazi yetu kama shirikisho ni kushauri serikali, hususan upande wa BOT kwamba namna gani atanunua dhahabu na hiyo dhahabu isije ikaleta effect kwa waliokuwepo kwa muda mrefu. Kwa hiyo tumeshauri BOT namna gani bora watanunua dhahabu. Nataka niwahakikishie wachimbaji na Watanzania wote kwamba kwa yale ambayo tumeshauriwa na BOT, dhahabu inaenda kupatikana kupitia BOT na tutaendelea kuwa na reserve, kwa sababu ni aibu kweli kweli nchi kama hii ya kwetu tuna dhahabu karibu watu watatu wazalishaji hapa Afrika, alafu hatuna reserve ya dhahabu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wachimbaji wote nchini wachangie BOT kwa sababu hili ni uzalendo. Lakini nipongeze kampuni ya GF Truck, nimepita pale GF Truck anafanya kazi nzuri, ana ushirikiano mzuri, na bahati nzuri hata mimi mwenyewe wamekubali kuniuzia gari kwa kulipa kidogo kidogo. Ndio biashara iliko. Huwezi kuja tu hapa Tanzania unataka kuchukua tu fedha. Njoo usaidie Watanzania walipe kidogo kidogo ili tutengeneze matajiri, kwa sababu bila kuwa na makampuni ambayo yako willing kufanya kazi, kufanya biashara ambayo ndio dunia iliko ya kukopeshana na kukopeshana of course na kuwezeshana. Kwa hiyo naipongeze. Lakini pia nipongeze kampuni yetu Nile Yehe. Hawa mimi nimewapenda zaidi Nile. Na sikuwapenda kwa sababu nimewapenda kwamba mnakuja na mbinu mpya ya kuja na drilling machine. Sababu tuna Vision 2030, maisha ni madini na utajiri. Kwa hiyo sasa ili utajiri ukamilike kwenye madini lazima tuwe na tafiti. Lazima walete mitambo. Tusifikirie kuwa na mitambo zaidi kwa sababu nchi imefanyia utafiti kwa asilimia 16 tu. Bado tunafikiria kwenda mpaka asilimia 50. Na tukafikiria asilimia 50 ina maana madini yanaenda kufanya mapinduzi ya kiuchumi. Kwa hata kwenye GDP ile tunafikiria kwamba tuchangie asilimia 10, tunaweza tukaenda mpaka asilimia 25, asilimia 50 endapo tutafanyia utafiti haya madini. Na bahati nzuri madini ni kitu ambacho kinachimbwa, ni mali asili ambayo tumepewa na Mungu. Ni lazima tuhakikishe kwamba inatugeuzia mapinduzi ya kiuchumi badala ya kwenda kuwasumbua walipa kodi au wadogo dogo mama ntilie. Nina imani kwamba tukichimba madini vizuri tutatoa hivi vitu vidogo vidogo mtaani na baadaye madini yanatupa manufaa. Lakini nipongeze maeneo yote niliyotembelea. Nimetembelea pia makampuni mengine ya utengenezaji wa vifaa, lakini pia nimeona mabanda na biashara zingine, nimeangalia watu wa utalii. Nchi yetu sasa inakwenda. Lazima kwa maksudi kabisa Watanzania tumpongeze Mama Samia Suluhu Hassan. Ametuliza nchi na tumeona umuhimu wa nchi sasa kuwa na rais mwanamke. Kumbe wakati fulani unaweza ukafikiria kwa wanaume tu, lakini mwanamke naye anaweza. Hii tulikuwa tunaisikia, na hasa mimi ni Mkuria, sisi tuna misimamo sana kule, waga tuamini katika wanawake, lakini kwa hili Wakuria wenzangu huko waliko wameamini kumbe mama anaupiga mwingi. Sio kwamba anaupiga mwingi kidogo, anafanya kazi nzuri. Sisi tunachimba kwa utulivu, wakulima wanalima, wafugaji wanafuga, watu wa samaki wanavua. Kwa kweli nchi imetulia baridi kabisa. Hata mimi zamani nilikuwa mkorofi, sasa nimeacha ukorofi, ni kazi ni kuchimba madini. Mungu awabariki sana.